Kwa hiyo jukumu letu la kwanza, la pili na la tatu ni kuelimisha watu waelewe kwamba hivi vyanzo vya maji ni sadaka Mungu katupa ili tuweze kuishi, lakini wajibu wa kuilinda hii sadaka ni wa kwetu. Wajibu wa kuongeza thamani ya hizi sadaka ni wa kwetu. Wajibu wa kufuatilia tija ya hii sadaka ni wa kwetu. Lazima tufanye. Changamoto ile ya Usengerendete kule bado tunawekeza kwenye elimu. Lakini nataka niwaambieni, elimu ina mwisho. Hakuna elimu inatolewa kila siku. Lazima ugraduate. Hatuwezi wewe tu kufundisha wewe kila siku. Darasa la kwanza umesoma, umefika la saba unaanza tena la kwanza. Lazima ugraduate. Wenzako wanamaliza kata zote, wanamaliza, wanafanya mradi unaenda. Ni Usengere bado, sisi bado. Lazima tujue huyu anayesababisha hiyo bado ya kila siku ni nani. Kwa hiyo nataka niwaambie, tutaelimisha, tutaelimisha, mwisho tutanyoosha rula. Ndio. Hatuwezi kabisa hiyo biashara ya kuwa tunaelimisha watu wale wale kwa namna ile ile, kwa staili ile ile kila siku. No, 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 no. Lazima ifikie wakati uhitimu. Darasa la ngapi? La tano. La ngapi? La sita. La ngapi? La saba. Mmemaliza? Naanza la tatu. Haturudi. Huko la tatu haturudi kabisa, haturudi. Haiwezekani. Sasa wewe unataka kuzeekea shuleni? Na kuja program za maendeleo ndivyo ilivyo. Kama mnavyofahamu, mkono wa mkoa naamini katika mambo mangapi? Manne: kuelimisha, kuhamasisha, kukumbusha na kuwajibisha. Kwanza nitatenga muda wangu wa kutosha nije nikuelimishe faida ya CBUSO, kazi zake, inafanyaje, na kuelimisha kwa sababu hujui, na jukumu la kukuelimisha. Nikishamaliza kuelimisha na kuja kukuhamasisha ushirikiane na CBUSO. Na kuhamasisha, bwana changia gharama za maji, bwana itika vikao vya CBUSO, bwana nenda kasikize mapato na matumizi, bwana nenda kawashauri namna ya kufanya, na kuhamasisha. Nikiona umelegea na kukumbusha, bwana mbona uendi kwenye vikao, bwana mbona utimizi wajibu wako, bwana mbona ulipii, bwana mbona hujafunga mita, na kukumbusha. Lakini mwishoni na kuwajibisha, kwa sababu haya mambo yana sheria, yana taratibu, yana kanuni na ni kwa faida ya watu wote. Na mnipigieni makofi, nimewaambia ukweli. Kwa hiyo hata huko ambako pana changamoto ni lazima watu wetu waelimishwe. Tutenge muda wa kuelimisha, tutenge muda wa kuwakumbusha, tutenge muda wa kwenda kuwahamasisha. Lakini wale wachache ambao wanaonekana hawataki kufuata mwelekeo wa sera, mwelekeo wa sheria, mwelekeo wa mipango, taratibu zipo, ni lazima wawajibishwe ili wasiathiri mambo ambayo yanagusa ustawi wa watu wengi. Unataka tu kila siku tunakuja sasa utakuwa sala basi, salamu Maria umejaa neema Bwana unayo, tunakuomba wewe kila siku. Haiwezekani.
Madhumuni ya kufanya mafunzo haya ni kuwajengea uwezo ili waweze kutambua majukumu yao, lakini pia kuown vile vyombo. Unakuta tangu walivyoundwa wajumbe wengi walikuwa hawajui majukumu yao, hali ambayo ilipelekea RUWASA twende mpaka kwenye maeneo yao na kutimiza majukumu yao. Kwa hiyo kwa sasa baada ya mafunzo haya tunaamini kwamba shughuli zile ambazo sisi RUWASA tulikuwa tunawafanyia watafanya wao, na kwa sababu vyombo hivi vimeundwa katika ngazi ya jamii, wao sasa wana jukumu la kwenda kupeleka elimu kwa wananchi juu ya mabadiliko ya sera na sheria, kwa maana kwamba mwananchi anatakiwa kulipia maji anayoyatumia ikiwa ni huduma ya kufanya ule mradi uwe endelevu, kwamba pesa ambayo mwananchi atakayochangia kwa maji ambayo anayatumia itatumika kwa ajili ya kukarabati na kununulia vipuri ili kufanya ule mradi uweze kuendelea. Mathalan, kwa sasa hivi kipindi cha mvua, miundombinu mingi ya zamani inaathirika na mafuriko. Kwa hiyo inahitajika fedha kwa ajili ya ukarabati au kurudishia huduma iweze kurejea kwa wananchi. Kwa hiyo kama fedha ile haipo, maanake wananchi watakaa muda mrefu bila kupata huduma ya maji.
Amini kwamba kwa semina hii, yani kitu ambacho tutaenda nacho kitaenda kuwasaidia ni pamoja na kuanza kuwapa elimu ya utambuzi wa kwamba mita sio mchongezi, ila mita ni chombo halali kinachoweza kuweka mambo bayana kwamba wewe mtumiaji na yeye anayekuja kudai hakuna anayezidiwa.
Haya maji yanaendeshwa kwa mitambo na ile mitambo inahitaji kusimamiwa. Kwa maana hiyo kuna ulazima wa kutoa michango. Kwa hiyo ilikuwepo changamoto, ndio walikuwa na mtazamo huo, lakini baada ya kuendelea kutoa elimu asilimia kubwa wanaelewa.